Semekana nyuma pazia, kumbuka unapiga madili mengi sana, lakini kimya kimya na unaga maisha ya kushow off. Hii unaiongeleaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sifa na utukufu namrudishia Mungu Na ili uendelee kubarikiwa lazima uwe mnyenyekevu. Kwa hicho ndo ninachoamini kwenye maisha yangu. Namshukuru Mungu.
Kuhusiana na yanayoendelea sasa hivi kwenye mitandao wa Instagram kuhusiana na ndugu zetu wawili Harmonize na Diamond, sijasikia speech yako wala neno lako popote pale. Nikasema leo nimekuona, hebu iwe mara ya kwanza kuliongelea hili. Wewe una kipi kuhusiana na yanayoendelea kuhusiana na Harmonize na Diamond?
Of course mimi ni watu wote ambao nawaelewa. Ukiangalia Harmonize damu yangu, ukimwangalia Diamond na mrespect kama msanii ambaye tayari mwenye alama kubwa sana. Mimi nafikiri hekima ndio itumike na busara. Hekima itumike sana. Tusijimalize wanadamu. Hatujui kesho yetu. Alafu haya maisha ya muziki kuna leo na kuna kesho. Kwa hiyo ninaamini kwa watoto wawili watumie kitu kinachoitwa hekima, kwa sababu wao wanaowashangilia leo ndio kesho ambao watawazomea.
Sawa sawa. Kwa niaba kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ametoa malalamiko mengi sana, lakini bado hatujasikia upande wa pili. Umeona bana, kutoka kwa Diamond kwamba yeye anasema ipi kuhusiana na yale malalamiko ambayo ama maneno ambayo ameyatoa Harmonize kuhusiana na maisha yake ndani ya WCB. Wewe ukiyapima maneno ya Harmonize yote ukiyapima moja kwa moja, kichwa chako kinazungumza nini kama Dr. Kumbuka?
Sitaki kuamini alichowasema na pia sitaki kumkatalia. Sitaki kuamini na sitaki kumkatalia. Ninaamini kuna yaliyomo ndani yake na pia na hii yote imekuja baada ya wao kutokuwa na mawasiliano mazuri. Kwa hiyo sisi tulichobaki ni kuwaombea Mungu, kwa sababu unaambiwa siku zote wanadamu yote usiongee kitu kamaliza. Sawa eh? Mwema harisi na ubaya akose. Kama mwanadamu yote, hakuna mwanadamu ambaye hana mapungufu, hakuna mwanadamu ambaye mwenye wema tupu tu akakosa kuwa na mapungufu. Kwa hiyo iko ndo tulivyoumbwa, lakini tuangalie kwamba mwenye ukweli kabisa anaujua ni Harmonize na Diamond. Wao ndio wanajua kwamba ukweli uko wapi. Sisi wengine tubaki tu wapenzi washangiliaji. Kwa sababu leo unaweza kushabikia wewe timu au kwa sehemu fulani au kwa WCB au kwa Konde Gang, lakini huwezi kujua chachu unaofanya wao ambao wao ndio wanajua kwamba walikaa chini wao wakasirishana mikataba wao, ndio wanajuana vizuri wameishi. Sisi wengine tumekuwa tumeyafahamu haya baada ya Harmonize kufanya nini? Kusema. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu sipendagi sana mtu akulaumu, kwa sababu ninaamini kila mwanadamu ana sababu zake za kufanya awepo hapo. Kwa hiyo yaliyomo yamo, kama upande mwingine Diamond amekuwa ameyafanya haya basi alikuwa alikosea. Lakini kama upande mwingine pia Harmonize naye anaongea kujifurahisha basi pia anakuwa amekosea. Lakini wao wenyewe ndio wanajua ukweli.
Sasa Babu Tale akasikika kwenye moja ya interview akisema kwamba
Wapumbavu.
sawa sawa, nipe tekea kuhusiana na hilo.
Mimi kwanza nimpongeze mheshimiwa mbunge wa Morogoro kwetu kule Babu Tale. Jinsi gani ameweza kujua hekima na busara na jinsi gani ameweza kuona kwamba nani na nani wanakuja kuchafua industry. Unaona vizuri. Kwa mimi nimefurahi sana kwa kweli. Mimi nimefurahi tu. Nimefurahi mno, sina cha comment bali nimefurahi. Nashukuru Mungu tumewajua wapumbavu.
Mwijaku yeye akajibu akasema kwamba yeye sio mpumbavu, lakini mchango wake unajulikana kwa sababu amefanya research kaya hadi kaya, amegundua kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamehusika kuwanyoosha baadhi ya wasanii kama Harmonize.
Maisha yake yamemnyosha nani? Yeye mwenyewe maisha yake yamepinda pale, amemnyosha nani? Ajui hata kwamba feno yake kesho itakuwaje. Amemnyosha nani maisha yake? Mpaka aseme ile kwamba yeye amemnyosha msanii gani kwanza?
Ndio akawa
Wewe utakuniambia Mwijaku mkubwa kuliko Harmonize. Utakuniambia Mwijaku mkubwa kuliko Alikiba. Yeye mwenyewe maisha yake yamepinda. Yeye mwenyewe maisha yake pale, future yake ya maisha anashindwa kuinyosha. Ndio haja kunyosha wote. Sema yule bwabwaja, unaona vizuri, muongea vya watu mjini, ndio maana umwambia sisi mbona ukutajwa kumbuka mpumbavu? Kwa sababu ni mtu ambaye una brand yako, unajiheshimu, una brand yako na watu wako ambaye una royal fans wako ambao wanakuelewa. Wapumbavu wametajwa bwana. Mmewaona, mmewasikia. Babu Tale shikamoo. Niache mimi.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.
Is the ultimate investment.